Ile sema anavyoongea na yule kiongozi mimi nasikia pale. Nikamwambia mume wangu tusiende bwana. Kwa nini asiendelee? Nishanogewa tayari unajua.
Na wewe sasa ushaanza kunogewa sasa.
Nishaanza kunogewa tayari, tusiondoke bana. Akasema sawa, mimi nimemuitikia tu, lakini bado muda ambao nilipanga kukaa huku bado haujafika. Ukifika tutarudi. Umeelewa? Tutarudi. Basi ikawa ni usiku tumelala na mume wangu. Hatukuwa tumelewa, tulikuwa hata hatujanywa hata pombe yoyote, tuko sawa tu. Sikuwa hatukutoka hata kutoka, tuko tu ndani tumeweza kula, tumelala. Sasa tulivyomaliza tulivyolala, nashangaa ananiambia kwamba tumelala ile, akaniambiaje sasa mke wangu kuna kitu nilikuwa nakuomba. Nikamwambia kitu gani? Nikajua ndo yale mambo ya kunini tena, yale mambo ya kutisha,
Na kutumana majoka.
ya kutumana majoka. Akaniambia kuna kitu nakuomba. Nikamwambia kitu gani? Nilikuwa naomba penzi lako lakini kinyume na maumbile.
Kinyume na maumbile tena. Mchungaji.
Mchungaji. Nikamwambia mimi siwezi na sijawahi kwanza, siwezi. Yaani niambie vitu vyote lakini hiki kitu sikiwezi. Umenielewa? Kaniambia wewe ni mke wangu unajua. Wewe ni mke wangu. Kwa hiyo unavyoniambia uwezo unakuwa unanikosea. Sasa mimi sio mtu baki tu kwako. Kusema labda nakuharibu afu nakuacha, hapana, wewe ni mke wangu. Na sitakuwa nakuingilia kila siku. Ni siku moja moja tu kama hivi mke wangu. Kumbuka tumekuja kuenjoy. Kwa nini tusienjoy? Nikamwambia mimi siwezi, umeelewa? Akaniacha siku hiyo. Alivyoniacha hakuwa, kwa sababu nilikataa, hakuidiscuss sana hiyo issue. Akaiacha. Sasa mimi nikajua alivyoiacha ndio imeishia hapo. Sasa kama kesho yake usiku akaniambia tunatoka. Basi pale ndo tukatoka na marafiki wengine, akaniambia leo tutakuwa na wale marafiki, tutakuwa na marafiki wengine. Mimi mke wangu huko Dar es Salaam kidogo najuana na watu, kwa hiyo usijali kukuta, usije ukafika pale ukashangaa kukutana na watu wengine. Kwa mimi ni mtu ambaye nafahamika sana huko, yani na marafiki sifahamiki sana, lakini kuna baadhi ya watu najuana nao. Basi tukaenda mpaka tulipofika pale. Mimi tayari nishazoea pombe ujue. Nilipofika pale nikaagiziwa pombe, nikaanza kunywa na wale marafiki na wale marafiki.
Kwa unaiona tamu sasa hapo, huioni tena chungu.
Ah, naona naiona tamu. Sikuiona chungu tena. Kwa hiyo wale marafiki zake walikuja na watu wao. Umeelewa? Walikuja na watu wao. Basi tukaendelea kuenjoy pale, nikalewa sifai. Unajua nililewa sifai kabisa. Basi mume wangu alivyoona nimelewa sana, akaniambia basi mke wangu tuondoke nyumbani. Umeelewa? Tushamaliza kuenjoy pale tukarudi nyumbani. Nimelewa vile vile. Tulivyorudi nyumbani, mimi nimelala. Kumbuka nimelewa, umeelewa? Sasa tumelala, asubuhi naamka, mbona najihisi wa tofauti, umeelewa? Umeelewa? Mbona kama najihisi wa tofauti. Sana kuja kujiangalia, tayari kashaniingilia kinyume na maumbile. Nikamwambia mume wangu, mbona umenifanyia hivi? Akaniambia si mara moja tu. Umeelewa? Si mara moja tu mke wangu. Kwani mimi si mume wako? Nikamwambia kwa nini usingeniambia unaniingilia mimi bila kujua? Sababu nilikuwa au ndio vile ulinipeleka nikalewa ndio uje unifanyie kitu kama hichi. Akaniambia hapana mke wangu, ni mara moja tu, haitakuja ijirudie tena. Umeelewa? Basi hiyo siku ikapita, lakini ndio vile naumia sana, nilipata maumivu makali sana sana. Umeelewa? Basi ni siku zilizopita kama siku mbili hivi, akasema sasa huku mke wangu tumebakiza siku mbili turudi. Huku tumebakiza siku mbili turudi. Basi lakini baadaye hizi siku mbili itabidi tena tukaenjoy, tukafurahi, afu kuna rafiki yangu tena nataka tukamsalimie kwake. Tutaenda kumsalimia, kutoka kumsalimia tutakuja tuandae safari tuondoke. Nikamwambia hamna shida. Basi tukatoka hapo tukaenda kwa huyo rafiki yake ambaye ni mchungaji kama yeye. Tukaenda, tulivyoenda pale tukamsalimia, tukamkuta alikuwa na watoto wake na mke wake, tukamsalimia, tukamwambia sisi tumekuja kuwaaga. Basi akawa analalamika, sasa nimekaa siku zote hizi ndo mnakuja leo kwa jamii, mimi na sisi tumekuja kwa ajili ya kuniaga. Mnaendelea kusema hapana, Mchungaji sasa ndo anamjibu hapana, nilikuwa busy sana, si unajua hizi kazi zetu. Kwa nilikuwa busy sana, kwa hiyo hata muda kuja huko nilikosa. Kwa hiyo usinilaumu kwa hilo. Akasema sawa, tukarudi mpaka hoteli kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kurudi Mwanza. Umeelewa? Tukaja, tulivyokuja tukajiandaa kweli, kama kesho yake tukapanda ndege tukarudi Mwanza. Tulivyorudi Mwanza tukalala nyumbani, maana tulifika tumechoka, tukapumzika nyumbani. Tulivyopumzika nyumbani, basi akaniambia kwamba kilichofanyika kule Dar es Salaam basi kibaki kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki mtu yoyote ajue tulifanya nini kule. Yaani hata swala la kunywa pombe naomba usije kuongea kwa mtu yoyote. Na kitendo nilichokifanyia hicho usije kuambia mtu yoyote. Kwa tulichokifanya kule kitabaki kule. Nikamwambia sawa. Tulivyorudi huku tumerudi mchana, tukapumzika, tulipumzika kama kesho yake ilikuwa siku ya Jumatano, tukaenda kanisani kwenye mkesha. Tulienda kwenye mkesha kanisani siku ya Jumatano, basi tukafanya ibada pale, tukafanya ibada ikaisha, tukarudi tena nyumbani. Tulirudi nyumbani, maana shangazi yangu alikuwa na taarifa kwamba nimesafiri. Nikachukua simu kwa mume wangu, nikamwambia nilikuwa sina simu. Nikachukua simu kwa mume wangu nikamwambia, nikamtaarifu shangazi. Shangazi, nimerudi. Kaniambia umerudi? Nikamwambia ndio tumerudi. Umerudi wote? Nikamwambia tumerudi wote. Basi tutakutana Jumapili kwenye ibada. Nikamwambia sawa. Huko akiendelea,
Na shangazi naye alikuwa hilo ndo kanisa lake sasa.
ilikuwa ni kanisa lake. Lakini huku mume wangu akiendelea kunisisitiza kwamba nisiongee chochote. Na kweli kama unavyojua akili yangu haikuwa akili yangu, alikuwa amenipumbaza sana. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote. Basi Jumapili tukaenda kanisani ambayo ndio ibada kubwa. Tukaenda kanisani. Lakini kabla hatujaenda asubuhi kanikumbusha, akaniambia usisahau kazi yako. Kubeba ile joka kulipeleka kanisani. Na kweli sikuwa mbishi. Nikalichukua, maana nilikuwa tajiri mimi niamke saa 11 ndo nilipeleka kule. Kwa hata muumini akija yani hata mtu yote asinione wakati naingia kule kanisani. Basi mimi nimelichukua lile joka nikalipeleka mpaka kanisani. Nilipeleka pale pale nilipoliwekaga, nikaliweka nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani ndo tukajiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani. Tukajiandaa tukaenda kanisani. Basi pale tulipofika pale, tukafika tulipofika kanisani ibada ikaendelea. Baada ya ibada kuendelea, itabidi tuwaambie waumini, tukaambia tumerudi, wakafurahi tumerudi salama. Basi akatoa hoja za uongo kwamba kanisa fulani fulani imewasalimia, na kati hata kanisani huko hatujafanyika chochote, kwamba mchungaji fulani na fulani wamewasalimia, pokeeni salamu zenu. Maana kati hata kanisani tukwenda. Maana basi waumini wakafurahi, tunashukuru, wakasema tunashukuru sisi tuliwafanyia maombi, mrudi salama, hata huko mliko muwe salama. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa utaratibu sasa wa kulipeleka joka kanisani na kulitoa ulikuwa ni kazi yako wewe.
Ilikuwa ni kazi yangu mimi
Kabla hapo alikuwa akifanya yeye mwenyewe.
kabla ya hapo.
Lakini baada ya wewe kugundua na kuona kila kitu, ikabidi sasa wewe ndio ukabidhiwe hiyo mikoba.
Yeah, ndio.
Na ukawa unaona ni kawaida sasa tu. Ukawa umezoea.
Sikuwa naona ni kawaida hapo awali, lakini zeni nilivyokuwa naendelea kulipeleka ndivyo nazidi kupumbazika akili. Kwa hata ile akili ya kusema ni mhoji ilikuwa hamna, kwa sababu haikuwa akili yangu. Umeelewa? Mimi naona sawa tu.
Na pale ambapo alikuwa ukilichukua ukienda na ukaliweka pale ni kwamba mwanzo uliniambia uko ukishaliweka pale, baada ya pale ratiba zingine zikiendelea unakuwa haulioni.
Yeah.
Baadaye ukawa unaliona au
Na sikuwahi kuliona.
ila wakati wa kulifuata pia unaliona.
Naliona. Yaani wakati wa kulipeleka naliona, lakini wakati niko kwenye ibada siwezi kuliona.
Nataka kufahamu labda ni umeniambia huwa unaliweka kwenye ndoo kulibeba.
Yeah.
Kuna nguvu za giza zote unazozitumia labda pale ambapo mpaka kuweza kulibeba, kulipeleka kule, ama tu unalichota tu kawaida tu
Ano, kuna dawa napakwa.
kabla ya kwenda?
Kabla ya kwenda kule kuna dawa huwaga ananipaka. Kwa ajili ya kulipeleka kule kuna dawa huwaga ananipaka. Kwa hiyo siwezi, singekuwa rahisi kulichukua hivi hivi.
Okay. Anakupaka mkononi, usoni, mwilini, wapi?
Hapana, alikuwa ananipaka mgongoni. Kuna dawa fulani alikuwa ananipaka mgongoni kwa sababu anadai kwamba ni mkali, ule joka ni kali sana. Kwa hiyo lisije likaniletea shida. Kwa hiyo kuna dawa alikuwa ananipaka. Kwa kisha nipaka hawezi kuleta shida yoyote.
Kwa hiyo hivyo. Lakini nikishalifikisha pale siwezi kuliona tena. Nikiwa kwenye ibada siwezi kuliona, lakini wakati nalifuata ndo naliona. Umeelewa?
Na unakuwa unalitengea ile ndoo linaingia lenyewe tu ama unalibeba?
Unatenga ndoo.
Na anakuwa anatii tu bila kuongea chochote.
Ukishatenga haongei chochote.
Ah, okay. Anajua kabisa hapa nimefuatwa, hapa Na ule utaratibu wake uliniambia huwa anapenda kula maziwa, sijui ni maziwa.
Hapa nimefuatwa. Ya, alikuwa anapendelea kula maziwa, lakini ilivyokuja hiyo ratiba ilibadilika. Akawa anahitaji sadaka tu, umeelewa, ya damu.
Damu.
Kwa hiyo yani ile ratiba ya maziwa kidogo ikawa imestop.
Kwa sasa damu mlikuwa mnampatia kila siku, anakula kila siku.
Haikuwa kila siku, ndio alikuwa anapata damu kupitia zile sadaka. Kwa mfano kama yule binti, umeelewa? Kwa yeye ndio ilikuwa ni furaha yake, umeelewa? Kwa ile
Na alikuwa akihizo sadaka mlikuwa mnampatia kila baada ya muda gani?
kila baada ya mwezi mmoja, mwisho wa mwezi.
Na watu ambao mlikuwa mkiwatoa hizo sadaka ni wa hapo hapo kanisani au hata watu wa mtaani, ndugu, jamaa, marafiki?
Tulikuwa tunachukua watu wa mtaani. Kanisani tulichukua huyo mmoja, tulianza na huyo mmoja, lakini wengine tulikuwa tunachukua mtaani. Wengi wao tulichukua mtaani, watoto wadogo hawa tulikuwa tunachukua mtaani.
Na inakuwa tu ni mtu yoyote ama kuna kitu gani kigezo mnaangalia kwamba huyu sasa anahitajika? Au ni nyoka mwenyewe anachagua au mchungaji mwenyewe ndo anayechagua?
No. Yaani kuna kwa na vigezo, sio kwamba from nowhere tunachukua mtu.
Mtu anatakiwa awe na nini na nini ndo awe anachukuliwa?
Yaani inatakiwa mtu awe na nyota.
Ah, okay.
Awe na nyota ndo anachukuliwa. Hivi hivyo hawezi kuchukuliwa.
Lazima uwe na faida fulani.
Yaani lazima uwe na kitu afu ndo uchukuliwe. Huwezi kuwa bila kuwa na kitu huwezi kuchukuliwa.
Bado tunaendelea na story, bado tuko na dada hapa, tunaendelea kujifunza, tunaendelea kupata mtiririko wa matukio ambayo ameendelea kuyapitia hapa, na Mungu amesaidia tena tumekutana naye tena na tunamalizia story na tunaendelea naye. Vipi bibie?
Poa.
Kwema kabisa. Sawa, bila kupoteza muda sana, labda tungeanza sio tungeanza, tungeendelea pale tulipoishia.
Okay.
Na tuliishia pale sasa, mshatoka Dar es Salaam mkarudi tena Mwanza na maisha yakaendelea pale, na watu akatoa salamu zile kwamba kanisa fulani, mchungaji fulani amewasalimu na hivi na hivi, lakini kumbe haikuwa kweli, mlikuwa mpo katika bata lenu kule, mlikuwa mnakula bata na vitu kama hivi. Nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya hapo maisha mengine tu yaliendelea. Yaliendelea. Yeye akaendelea na shughuli zake kwa sababu alikuwa ana biashara zake. Mimi nilikuwa tu ni mama wa nyumbani. Basi sasa mimi lile bata kidogo kama ilikuwa limenivuruga. Kwa na muda wote nilikuwa namsumbua, tunaenda lini, tunaenda lini.
Ah, nani mwanogea kwamba nataka tena?
Nataka tena kule Dar es Salaam. Kaniambia haiwezi kuwa rahisi hivyo, kuna taratibu waga anazifanya. Kwa hiyo nikishazifanya tutaenda. Alafu si unajua sisi tumetoka hivi karibuni kwa mpaka kuwaambia watu kanisani kule waumini sio kitu chepesi kuwadanganya, itabidi nifanye connect na mchungaji wa kule Dar es Salaam. Yaani nifanye hata kama nipe hata salamu za uongo, endapo nitakaporudi niwape salamu zao. Kwa hiyo lazima nifanye maandalizi ya kuiandaa hii safari. Nikamwambia sawa. Basi siku zikaenda, siku zikaenda, na kweli ile siku ambayo alinipromise tutarudi Dar ikafika kwenye lile bata. Tukarudi tena. Tulivyorudi tukawa tulienda, ilikuwa siku ya Jumanne, tukaenda kuaga kanisani kwa sababu ilikuwa ni siku tu ya kawaida, waumini walitokea wachache sana kwa ajili ya ibada fupi. Kwa hiyo tukawa tuko pale, tukawaaga waumini wa pale na wengine mchungaji akasema na wengine ambao hawakutokea leo mtawapa hii salamu kwamba nimerudi tena kikazi, nitaondoka na mke wangu. Basi kila mtu tu pale alielewa na kila mtu alimfikishia mwenzie ujumbe kwamba mchungaji amesafiri tena. Basi tukarudi, tukachukua ndege tukarudi Dar. Tulipofika Dar hatukufikia kwenye ile hoteli, tulibadilisha hoteli. Ilikuwa hoteli nyingine kubwa tu kama ile ile, lakini hapana, walikuwepo wengine tena.
Mkiwa na marafiki zenu wale wale wa Dar. Ah, okay. Kumbe alikuwa na watu wengi anafahamiana nao.
Ndio, lakini hawakuwa wale, lakini kwa sababu siku ile walikuwepo wawili na hao ambao tulikutana mara ya pili alikuwepo ni mmoja tu rafiki yake. Na yeye tena alikuwa ni rafiki wa kike, sio wa kiume tena. Akadai kwamba anafahamiana naye. Nikamwambia sawa, na ndo alikuja kutupokea hapa airport.
Akatupeleka kwenye hiyo hoteli kubwa, kwa hiyo tukawa tunakaa pale. Tunakaa pale usiku ukifika tunaenda baa, tunakunywa, tunalewa hivyo yani. Sasa ikawa ule mchezo wa kuniingilia kinyume na maombi kwa hakutaka kuacha. Basi akawa ananitumia hivyo, nikimwambia ananiambia nisijali kwamba mimi ndo mke wake, kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya. Nikamwambia lakini unachonifanyia sio kitu kizuri, najaribu kumwambia lakini hakutaka kunielewa. Lakini baadaye na mimi nikajikuta ile mchezo tena naupenda.
Umeshazoea.
Yeah. Hata akiniambia huko na kwa sitaki tena, nataka kule ambako alikuwa anataka yeye. Basi nikanishazoea. Sababu tumekaa sana kule, sawa waumini wakawa wanasumbua. Kwa sababu tulikaa sana tu, wakawa wanasumbua, mbona mrudi jamani, mrudini. Basi anawaambia kwamba mkutano ukisha nitarudi, bado mkutano haujaisha, ukisha tu nitarudi. Basi hivyo yani. Tukaendelea na maisha mengine huko Dar es Salaam, lakini hata mimi nikawa nasisitiza kumwambia kwamba tusikae sana, kumbuka hata viongozi walioachia kule sidhani kama wanaweza kaendeleza wakanani wakasimama wenyewe kama wenyewe bila wewe. Kwa hiyo tufanye turudi, anaambia tutarudi tu, tutarudi tu. Hivyo yani. Sasa tumekaa huko tumejisahau. Sasa lile joka kule linatakiwa kila mwisho wa mwezi leo linapewa nini? Sadaka, linatolewa sadaka. Sasa
Sadaka ya damu, kafara ya mtu yani.
Sasa tumekaa huko tumejisahau. Sasa ndo namkumbusha, ananiambia kweli mke wangu itabidi tufanye turudi. Kumbe ni muda ambao tulishachelewa tayari, tukarudi. Tulivyorudi mpaka nyumbani, tumerudi usiku, tumefika usiku mpaka ndani tukaingia. Sasa tulivyoingia kwanza ndani niliona mazingira yamekuwa tofauti. Vitu ambavyo niliviacha vimepangwa, vilikuwa vishapangwa. Yaani kila kitu nilichokiacha kiko mahali pake, kishatolewa pale. Yaani kuko ndivyo ambavyo nimepaacha. Nikamwambia mbona hatujapaacha hivi? Akaniambia hata mimi nashangaa, kumbe lile joka lilikuwa lishatoka kwenye kile chumba, lishavuruga vuruga kila kitu mle ndani. Umeona? Hivyo yani akaniambia mbona kuko hivi? Sasa akaenda kuangalia kwenye kile chumba, akakuta kile chumba kiko wazi. Maana yake lilikasirika mpaka likatoka kwenye kile chumba kuko wazi. Lakini bado alikuta chumba kiko wazi, lakini bado na lenyewe liko humo ndani, lakini kumbe kuna muda lilitoka likafanya likavuruga kila kitu mle ndani, alafu tena likarudi kwa sababu kwa sababu inapofika mwisho wa mwezi linakuwa lina jaziba sana mpaka lipate sadaka ndio litulie.
Kwa hasira
Kwa ni katika kuhangaika tu lipate ile sadaka, yani lipate damu. Hivyo yani. Basi kumbe lile joka limekasirika. Lilichokasirika itabidi mume wangu apewe adhabu.
alipewa adhabu.
Alipewa adhabu. Kwanza hakuanza kupewa adhabu. Kipindi ndio tumerudi kwa sababu tukuta mazingira yamevurugika, afu kule chumbani kule kile ile room ambako anaishi yule joka pako wazi. Itabidi amefika pale akapafunga tena. Alipopafunga akaniambia, mke wangu, huyu hili joka lishakasirika tayari, sasa sijui tutafanyaje. Nikamwambia mimi sijui, itabidi wewe jua jinsi gani ya kulisolve ile tatizo. So lisije katuzuru humu ndani, mpaka nilikuwa naogopa kiasi kwamba mpaka sitaki hata kulala mle ndani, naogopa. Akasema ngoja tuwatafute suluhu, nikamwambia sawa. Sasa ilikuwa ni usiku, akawa anaenda kufanya kule ibada. Kwenda kufanya ibada, mimi nibaki chumbani. Sasa nashangaa mtu anamsikia mtu kama anapiga makelele. Anapiga makelele alafu kama anapigwa. Mbona kama sio kawaida yake, nani anayepigwa ama kelele nasikia yaani kama mtu analia.
Na ni sauti ya kwake.
Sauti ya mume wangu. Basi mimi nikasogea karibu na ule mlango, nikasikia makelele anavyopigwa, anavyoadhibiwa vile. Basi najaribu kumuita aniitikie, najaribu
Anaadhibiwa tu kimya kimya, ama kuna mtu anampa adhabu huku anamtolea maneno kwamba kwa nini umefanya hivi, umefanya hivi, au ni nasikia tu kelele zake yeye peke yake?
No, nilikuwa nasikia kama sauti, yani kama anapewa adhabu alafu huku anapigwa. Kwamba adhabu yako utakaa huko siku 20 kwenye kichumba, hakuna kutoka nje. Alafu huko huko anapigwa. Sasa mimi nikawa nasikiliza.
Ni kwa maana sasa lilikuwa likiongea na hilo joka au kuna watu wengine nyuma ya hilo joka?
Ano, mimi kwa kweli sijui kama alikuwa anaongea ni joka au ni watu wengine, ila mimi nilikuwa nasikia sauti kama kuna mtu anaongea. Yaani kuna mtu anamuongelesha afu huku akiwa anapigwa. Kwa hiyo sikujua ni joka lile au ni mtu mwingine. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mimi kuelewa pale. Sasa mimi ya Kiswahili tu kawaida.
Na walikuwa wanaongea Kiswahili kawaida.
Alikuwa anaongea Kiswahili kawaida, lakini kuna lugha alikuwa anaichanganya, lakini hiyo lugha ndio siwezi kuelewa. Ila nilichokuwa nakielewa tu ni Kiswahili katika hiyo lugha, maana sio Kiingereza wala nini, yaani sikuitambua ile lugha ni lugha gani anaongea.
Sasa mimi nikaendelea kusikiliza tu, nikaendelea kusikiliza pale. Sasa dakika za mwisho nashangaa mtu ametulia. Sasa nikasema kwa sababu akashatulia, inawezekana alivyopigwa vile labda ameumizwa sana. Ngoja nikafungue mlango niingie, yani lengo langu nikachukua funguo kwa sababu yuko kule ndani, amefunga kwa ndani, lakini funguo sina mimi hata huku nyingine. Sasa nakuja kufungua pale, lengo langu nikafungua pale. Yaani kitu cha ajabu sana. Nilipigwa shoti pale mpaka nikaogopa. Kitendo cha kuingiza tu funguo nikarushwa.
Pigwa shoti kwenye kile kitasa
kwenye kile kitasa nikapigwa shoti. Nikarudi. Nilivyorudi nikakaa kwanza nikatuliza akili. Mbona sielewi kinachoendelea hapa? Sababu nilikuwa nikimuita hawezi kuitika. Namuita hawezi kuitika. Nikarudia tena kwa mara ya pili. Nashangaa nilipigwa, hata sikujua aliyenipiga ni nani. Nilipigwa kofi moja la mgongoni. Hata sikujua aliyenipiga ni nani. Nikasema hapana, ngoja tu niwe mpole. Basi mimi sikumwambia mtu yoyote. Sasa nishuko kule kanisani, kumbuka siku 20 haonekani kanisani. Sasa mimi kama Jumapili ilivyofika nikaenda kanisani. Maana siwezi kuchukua lile joka ndo limefungiwa kule ndani na siruhusu tena kuingia. Basi Jumapili ilipofika mimi nikaenda kanisani. Sasa viongozi wakaanza kuniuliza, mchungaji yuko wapi? Sikuwapatia majibu kwa siku hiyo. Nikamwambia jamani nitawajibu. Basi siku ya Jumapili nikaenda ndo nikamwambia nitawajibu. Sasa wa viongozi wakaja nyumbani kwa sababu ni sio kawaida yake kutoka kuonekana kanisani siku mbili siku tatu. Hata kama sio siku ya ibada ndio yeye awepo kanisani kwa sababu kuna watu wenye shida mbalimbali. Sio kila mtu anakuja siku ya Jumapili tu kuombewa. Muda wote itabidi awepo kanisani. Sasa viongozi wakawa wananifuata nyumbani, wananiuliza mbona wewe hatuelewi mchungaji yuko wapi na simu zake hazipatikani. Kuna rafiki zake basi tumewapigia wamesema hawajui aliko, labda tukuulize wewe mke wake. Nikamwambia sikilizeni, huyu mtu jamani alisafiri, mimi sitaka kuongea, alienda nje, yuko nje, yuko South Africa. Sasa mbona hajasema? Sasa mimi mwenyewe hakunipigia, yani mimi mwenyewe aliniaga tu usiku, yani usiku ananiambia kwamba kesho nina safari. Kwa mimi ikawa ni ngumu hata kuja kuongea kanisani. Kwa South anatoka lini? Nikamwambia mimi sijui anarudi lini. Lakini akirudi si mtamuona. Akasema sawa, lakini anachokifanya sio kitu kizuri, anaaga tu. Sasa basi wakanielewa hivyo hivyo, tukawa tunaenda kanisani, viongozi wanaendeleza ibada bila kuwepo mchungaji na mimi nikiwepo pale. Basi pale pale kanisani kulikuwa kuna kiongozi, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa aka ndio yani kama kwa sababu nilikuwa yuko alikuwa karibu sana na mume wangu yule mzee wa kanisa. Sasa kwa sababu mume wangu hayupo, itabidi mimi niwe karibu naye tena mimi kutokana na vitu vya pale kanisa vinavyoendelea. Basi yule mzee wa kanisa akaniambia, sasa wewe utaweza kukaa bila kweli mume wako, mbona amechukua muda mrefu bila kurudi na wewe kweli unavumilia? Nikamwambia mimi navumilia, kwa nini sivumilia, atarudi tu. Basi hivyo kila siku yule mzee wa kanisa akanisumbua. Akanisumbua, akanisumbua. Basi na mimi nikajikuta nakubali kile kitu. Nilivyokubali akawa ananitumia yule mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa hapo.
Yeah. Lakini hakuwa ananitumia ndani kwangu. Kuna sehemu tu tukopo tukikubaliana tunakutana.
Naye alikuwa ni mtu wa kawaida au naye alikuwa na mauzauza kama alikuwa nao mume wako?
Mimi sikujua kama ana mauzauza, lakini na yeye sidhani kama alikuwa ni mtu sahihi. Maana angekuwa ni kiongozi singeweza kuniambia kitu kama kile pale. Basi kumbe tunachokifanya huko mimi na mzee wa kanisa, mume wangu kule anakiona. Kila kitu anakiona.
Unapokuwa unachepuka pale.
Yeah, anakiona kila kitu.
Alikuwa ni mbaba sana.
Alikuwa ni mtu mzima tu, sio yani ni mtu mzima Wa makamo ile.
wa makamo.
Basi mimi nikajua si mume wangu hawezi kuniona, kumbe ananiona.
Na ule naye sasa ulikuwa ukikutana naye unakutana naye tu kawaida ama ulikuwa unakutana naye kama ulikuwa unakutana naye na mume wako?
Hapana, yule nilikuwa nakutana naye sio kawaida. Nilikuwa nakutana naye kinyume na maumbile.
Na yeye alikuwa anataka hivyo?
Alikuwa anataka hivyo hivyo na yeye. Akaniambia mimi siwezi, nataka kinyume na maumbile. Na mimi siwezi kukataa kwa sababu nishaharibikiwa tayari. Kwa hiyo nikajikuta tu nakubali kile kitu. Hivyo sasa kumbe mimi ninachofanya vile pale mume wangu huko ananiona. Amekuwa ananiona. Ilikuwa usiku tena nimelala kwa sababu nilikuwa nalala peke yangu mle ndani.
Sasa nimelala zile, kumbuka zile siku 20 zinakaribia kuisha. Zilivyokaribia kuisha, akanini, ilikuwa zimebaki kama siku 3 hivi, mimi niko kwenye chumba nimelala usiku. Nasikia kuna mtu anagonga mlango. Kumbuka zimebaki siku 3 ndo atoke kule. Ehe. Zimebakia siku ngapi? Siku 3 ndo atoke, nasikia mlango unagongwa. Kama sauti ya mtu, yani kama ananiita fulani, njoo nifungulie mlango.